Baada ya kumalizika kwa msimu wa 2023-2024 wa Ligi Kuu ya Tanzania NBC Premier League, sasa vilabu vya Ligi Kuu vimeanza kujiimarisha kwa kuingia mawindoni kufanya sajili mbalimbali kuboresha vikosi vyao, hasa kwa timu nne ambazo ni wawakilishi katika mashindano makubwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Tukianza na klabu ya Coastal Union ambayo kwa mara ya kwanza watashiriki mashindano ya CAF Confederation Cup, wameanza kujiimarisha kwa kumsajili aliyewahi kuwa mchezaji wa Yanga Beki Juma Shabani aliyesaini kandarasi ya mwaka mmoja kuhudumu ndani ya kikosi cha Wanamangushi. Pia Coastal Union wamekamilisha usajili wa kiungo Lumiere Karumba Banza kutokea Tabora United iliyoshuka daraja. Ikumbukwe Lumiere Karumba Banza amewahi kukipiga katika klabu ya TP Englebert Mazembe ya Kongo. Huku kwa waoka mikate matajiri wa Chamazi mpaka sasa wamekamilisha usajili wa wachezaji watatu ambao ni mshambuliaji Jhonier Blanco kutokea Aguilas Doradas ya huko nchini Colombia, na pia kiungo mshambuliaji Ever Meza kutokea Leonesi ya huko Colombia na mshambuliaji Adamu Adamu aliyetokea Mashujaa FC. Kwa wana Msimbazi Simba nao mpaka sasa wamekamilisha sajili nne ambao ni Elie Mpanzu kutokea AS Vita ya Congo, beki Rame Kirawi kutokea Coastal Union kwa mkataba wa miaka miwili, mshambuliaji Steven Desse kutokea klabu ya Asante Kotoko ya Ghana, pamoja na kiungo Yusuf Kagoma kutokea Singida Fountain Gate kwa mkataba wa miaka miwili. Upande wa wanajangwani Dar es Salaam Young Africans wamekuwa kimya, ila inasemekana wameshamalizana na aliyekuwa mshambuliaji wa Azam FC Prince Mpumelelo Dube Mgadafi baada ya kukataa ofa za Simba na Al Hilal Omdurman ya Sudani na kusaini Young Africans kwa wananchi, na inasemekana mpaka sasa amesaini mkataba wa miaka miwili kuwatumikia wananchi. Kwa taarifa zaidi za michezo na burudani, kaa nami ripota wako Freyson, na siku ingine ni hapa hapa Nyavuni TV.